Klabu ya Simba leo imekamilisha zoezi lake la usajili kwa ajili ya kujenga kikosi chake msimu 2023 2024, na zoezi hilo limefungwa na golikipa raia wa Brazil ambaye ametambulishwa leo mchana majira ya saa 7, hivyo na kufanya Simba msimu huu kufunga hesabu ya wachezaji 10 ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. GNT tuko hapa kukuletea listi ya wachezaji wote ambao wameingia kwenye dirisha kubwa kwenye kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu 2023 2024. Mchezaji wa kwanza ni Andre Onana. Huyu ni raia wa Cameroon ambaye alisajiliwa kutoka pale Rayon Sport. Andre Onana ni mchezaji ambaye alikuwa ni mfungaji bora ligi kuu ya Rwanda, lakini MVP wa ligi kuu ya Rwanda. Mchezaji namba 2 ni Che Malone ambaye amesajiliwa kutoka Coton Sport ya pale Cameroon. Huyu ni mlinzi wa kati na msimu uliopita alitumikia kikosi cha Coton Sport cha pale Cameroon. Mchezaji namba 3 ni Aubin Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi zote za ushambuliaji eneo la kiungo, kiungo wa kushoto, kiungo wa kulia na kucheza nyuma ya mshambuliaji kama kiungo mshambuliaji. Aubin Kramo msimu uliopita alikuwa na kikosi cha Mimosas na akaisaidia timu yake kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kushinda taji la ligi kuu pale Ivory Coast. Mchezaji namba 4 ni Fabrice Ngoma. Huyu ni mchezaji raia wa Kongo ambaye alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha Al Hilal pale Sudan. Fabrice Ngoma alivunja mkataba wake na Al Hilal ya Sudan baada ya kutokea machafuko ya kinchi pale Sudan, na baadaye Fabrice Ngoma akaibukia kunako klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na Simba ni David Kameta Duchu. Huyu ni mchezaji ambaye amewahi kupita kwenye kikosi cha Simba na baadaye akatolewa kwenye mkopo kwenda kwenye kikosi cha Geita Gold na Mtibwa Sugar. Msimu huu amerejeshwa kwenye kikosi chake cha Simba. Lakini usajili mwingine ni wa Idi Shabani Chilunda. Huyu tumeshuhudia akicheza kwenye kikosi cha Azam FC, lakini alipata nafasi pia ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania pale Hispania kwenye kikosi cha Tenerife. Lakini wakati huu tunamuona anaibukia kwenye kikosi cha Simba. Na usajili mwingine ni winga Luis Jose Miquissone. Huyu ni mchezaji ambaye alishawahi kupita kwenye kikosi cha Simba. Amesajiliwa akiwa ni mchezaji huru baada ya kuachana na klabu yake ya Al Ahly pale Sudan. Lakini kabla yake Al Ahly walimtoa kwa mkopo kumpeleka kwenye kikosi cha Aba Club ya kule Saudi Arabia. Luis Miquissone anakuja kwenye kikosi cha Simba akiwa ni mchezaji huru na anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia Simba wamemsajili golikipa Mbrazil ambaye ametambulisha leo Jumapili majira ya saa 7 mchana. Huu inakuwa ni usajili ambao unakuja kuziba pengo la Aishi Salum Manula ambaye atakuwa nje kwa muda mrefu kutokana na injury ambayo ameipata. Lakini pia Simba wamemsajili Hussein Kazi. Huyu ni mchezaji wa mwingine pia amesajiliwa kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ni Abdallah Hamis ambaye pia naye amesajili kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, na huu utakuwa ni usajili wa wachezaji wote 10 kwenye dirisha hili kubwa ambao wameingia kambini pale Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu 2023 2024, na mashindano yataanza pale Tanga ambapo Simba ataenda kushiriki mashindano ya FA, na mechi yao ya kwanza watacheza dhidi ya Singida Big Star, mchezo wa nusu finali, huku wapinzani wao Da Young Africans wakicheza na Azam FC. Ikumbukwe hao wapinzani wao Da Young Africans jana walikuwa na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao ulikuwa ni wa kusherehesha tukio lile la Ngao Jamii, mchezo ambao uliisha kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, huku Azam FC wakiwa wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya US Monastir na Azam kupata ushindi wa goli 2-1. Azam wameweka kambi yao pale Tunisia. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, endelea kuifuatilia GNT TV.